Habari za jioni. So leo nawaletea like kero mpya inaitwa Insecured. Insecure, I don't know, insecure, kutokujiamini, sio kutokujiamini, something like that. So leo tuko na mwamba hapa analalamika. Anasema yeye amekutana na binti mmoja mrembo hapa pabongo kwetu. Umekutana naye wapi? Akaniambia nilimuonaga maeneo fulani hivi. Nikamuelewa, afu nikaja nikakutana naye tena maeneo mengine. Ikaa kama ni fate, yani nakutana naye yeye hanijui, kwa hiyo mimi nikaa namfukuzia, namwangalia nini. Kila nitafuta watu wake wa karibu ni kina nani sipati. Kila nitafuta watu wake wa karibu sipati. Basi nikaja nikakutana na mtu nikamuonyesha, nikamwambia dada nampenda, lakini sijui nampataje. Yani dada mmoja yani anaonekana mpambanaji, yani yuko vizuri, anaonekana yani yuko serious na maisha, anapambana. So mimi nikaa nimeshamfuatilia fuatilia, kumwangalia angalia, kwa sipafahamu wala nini hivyo. Basi nikapata mtu akaniambia mimi namfahamu yule dada. Yani nikawa excited kama namfahamu yule dada. Basi nikamuuliza habari zake, akaniambia yule hana shida, mpambanaji, anatafuta hela yake na nini na nini. Nikamwambia okay. Kwa hiyo rafiki yangu Fred, wewe umepata mpambanaji, malkia wa nguvu. Nikamwambia yule dada ni zaidi ya malkia wa nguvu. Ehe, so vipi mambo yanaendaje Fred? Akaniambia yani sasa shida ndo inaanzia hapo. Nikamwambia inaanzia wapi tena? Mimi mwenyewe MONEYSTARS ni mpambanaji. Nimekutana na photocopy yangu. Nikamwambia sasa ndo sasa muiteke dunia, pambane, muiteke dunia uoe sasa Fred, jamani umri unaenda. Naambia yani acha tu. Yani dada nimempenda sana. Yani nimempenda mpaka naumwa. Na unajua mtu ukimpenda unamfuatilia na nini, hana mambo mengi, hana mambo ya wanaume, Mkristo mzuri, anaenda kanisani, anampenda Mungu, anapambana hivyo. Sasa nilivyokutana na yani rasmi tumekuja kuonana sana huyo dada. Hajui chochote, mimi ndo na mastermind. Kaambia, "Hey mastermind, niambie Rino Reigns wangu." Kaambia tukatoka out, tukaonana, tukaongea, mrembo watu mzuri, maskini mchangamfu, ana upendo. Yani si unajua sisi watu yani wakaka watu wazima mabachela sugu tunaweza tukasoma, yani we can read women like books. Nika realize kwamba huyu dada ni mdogo kwangu, lakini kwa umri wake yeye yuko very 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 smart. Yani ni very very smart, lakini hajionyeshi na hana makuu. So tukatoka out, tumetoka out wiki ya kwanza, wiki ya pili, tunawasiliana, tunashauriana, fanya hivi, fanya hivi. Nikamwambia sawa. Kwa sasa unaoa lini? Namuuliza Fred, unaoa lini? Koja kwanza MONEYSTARS una haraka. Nikamwambia ndio nipo bosi wangu, niambie. Sasa mimi ambacho yani kinanishangaza huyu binti huyu bwana. Huyu binti yani sijui nimuelezeje. Nikamwambia he, umueleze vipi? Yani ni wale mabinti wa zamani ambao kwa karne hii hawapo tena. Nikamwambia una maana gani? Akaniambia MONEYSTARS, mabinti wengi sasa hivi ukimwambia tu hello, kasha kutangazia shida. Mjomba anaumwa, nimeanguka mtaroni, mguu umevimba, kichwa kinauma. But huyu mrembo hakuna kitu cha namna hiyo. Hajaita kuniomba hata 100. Naambia hao dada wapo bado? Hajawahi kuniomba 100 MONEYSTARS. Hajawahi kuniambia sijui mjomba anaumwa, shangazi sijui mguu umeanguka mtaroni. Kaambia sasa umeokota malkia? Akaambia acha tu mimi malkia ameshakuwa nao sasa unakueleza huyu ni wa tofauti. Alafu kingine hana tamaa. Hana tamaa kusema sijui hiki hiki no. Mimi hata kuniambia mimi nina shida naomba nisaidie sijui shilingi 50,000 sijui laki, hapana. Saluni anajipeleka mwenyewe. Sijaita kununulia vocha. Yaani nakwambia mpaka naona aibu. Sasa najiuliza huyu mwanamke mimi nikimsema nimuoe itakuwaje? Si hata ni control. Nikamwambia na kucontrol nini sasa? Anakucontrol vipi hapo labda? Wewe si ndo mwanamume kwenye nyumba na umeshasema huyu dada ni anampenda Mungu anasali. Sasa si anajua nafasi yake yeye ni nani? Au ulitaka ufanywaje labda Freddy ndugu yangu? Yani she's too good to be true. Eh? She's too simple, she's quiet, she's reserved. Alafu she's very, yani ana akili, yuko very smart, yani kitu ambacho kinani intimidate. Very smart. Hata magari anayoendesha very simple. Nguo anazovaa huwezi zania kama ni mpambanaji, yani very simple. Anaongea na kila mtu vizuri, ana upendo. God, nimechanganyikiwa lakini that woman is too good to be true. Kaambia okay.
Sasa wewe unatakaje? Maana wale wa kukuomba 50 huwataki, wa kukuomba hela saluni huwataki, wa mjomba ameanguka mtaroni huwataki, wa kununulie gari huwataki, wa kukuomba vocha unawakimbia. Sasa ndo kapatikana dodo, embe dodo limeanguka pap, umeliokota. Shida ni nini? Ah, bwana, she's too good to be true. Alafu anaongea sana Kiingereza, maneno yake mengi ya Kiingereza. Nikamwambia yes, amejiinvestisha. Hebu nikutanishe kwanza na wewe wifi yangu, mimi nikae naye naweza nikakueleza wapi unafeli rafiki yangu. Fredi, hebu oa bwana, miaka 45 sasa hizi hujaoa. Binti kama huyo ndo mke sasa, unatakiwa yani haraka, piga, yani haraka, nendeni kanisani mwanze mambo ya ndoa, process za ndoa miezi 3, eka mzigo ndani, huyo ndo mke sasa. Wewe unakuwa mambo, halo, naomba shilingi 50,000. Utachina hapa mjini, utakuwa unaumia kila siku. Sasa unaona mwanamke ambaye mnasogea kimaisha. Sasa unataka nini tena Fred? Hapana, she's too good to be true. Hapana, wanawake kama hawa wapo tena. Mimi naona kama labda atakuwa na mtu mkubwa hivi anamlea, alafu mimi nikaingia. Kaambia sasa si umeshasema umemchunguza. Sasa wewe ulivyochunguza ukuona huyo mkubwa? Ah, kwa kweli sijaona. Lakini yani she's one in a million. Kaambia sikiza Fred. Mimi nachoelewa kuhusu wanaume, mwanamume akitaka chochote kwenye maisha yake, akiamua kukitaka, yani kukipata, lazima atakipata. Sasa ni kuna mawili, either umempenda huyu dada na unamtaka, nenda naye, au una nidhamu za uoga, hujiamini, yani umekuwa put off kwa sababu labda hakuombi hela au labda yani hakutegemei kwa sababu labda hayo ni maisha yake, labda ameumizwa sana akaona aende tu na hata kukubalia wewe anaona hata yote sawa tu. Unajua kuna wanawake ambao wamevurugwa nao hivyo hivyo. Unaona tu bora atafute maisha yake, apite, hivyo asitegemee mwanamume tena, huenda alitegemea ikamuumiza. Sasa unataka nini Fred? This is too good to be true. Ngoja kwanza nani MONEYSTARS, nitarudi wiki ijayo. Nitakukutanisha naye muongee. So, mpenzi msikilizaji, nimeshakutana na wanaume ka Fred, mabachela sugu wabishi. Huyu dada atakuwa na shida gani? Hebu tuandikie hapo kwenye comment. Dada huyu embe dodo, malkia wa nguvu. Too good to be true, eh? Kumbe kuna dada ambao waombi hela mpaka leo. Haya bwana, ana shida gani? Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare kwa wengine. Tuonane tena kesho kwenye kipindi chetu hiki hiki cha Insecure. Leo tumemwangalia mvulana, kesho tutaangalia msichana. Subscribe.